Walifukuza Mithika Linturi, hakuna seme nyingine imekuja pale. Sasa ni desturi ya rais ya kuzunguka pahali iko watu wengi kudanganya watu. Mimi siwezi ambia watu ya Meru. Mimi huyu William Ruto namjua, nilikuwa naibu wake. Ni mtu ya uongo. Na wewe utaniambia kesho jioni. Ile maneno yote ataongea pale ni mambo ya uongo. Mimi nimeambia Wameru wale wangependa kwenda kusikiza uongo ya William Ruto wako huru. Wale ambaye hawataki kusikiza uongo watanisikiza mimi pahali nitakuwa. Tena hii Wameru ni wengi. Wengine waende wasikize uongo ya rais, wengine wasikie mambo ya ukweli. Sasa nikauliza hiyo mtu ni sawa? Kama angekuwa kama Mwai Kibaki mtu ya kuongea ukweli, ningemheshimu na niairishe. Lakini hii ni mtu ya uongo. So wewe unaniambia niairishe mkutano kwa sababu ya William Ruto anakuja kudanganya watu wa Meru? Hiyo itakuwa ni kukosea watu ya Meru heshima. Kwa hivyo mimi nitaendelea na mkutano yangu, yeye yako hapa town, mimi nitakuwa pande ya Igembe, kila mtu aendelee mambo yake.
Wow, Mheshimiwa, every community wako na their local political shepherd. Sasa hizi umeongea mambo ya Linturi, tunajua mko na yeye juu hapo uko.
Inafanya.
So my question, swali yangu mheshimiwa ilikuwa hivi. Every community iko na their own local leaders and political shepherd wenye watabaki huu ukiondoka kama leader wa DCP. Hapa juu umesema mko na Mithika Linturi. Wameru wangetaka kujua kesho wakaamua kutembea kwenye DCP ama kuingia kwenye DCP, who is the direct link kutoka hapa juu? Sasa wewe kesho utakuwa hapa, utaenda shughuli zingine sehemu zingine za taifa. Sasa hapa Meru unawaachia nani? Who is the direct link kwa chama ya DCP pamoja na wewe? Tutapatana na candidate wengi wanajaribu hapa, anaambia nitakupeleka kwa Gachagua, kesho pesa yake imeibiwa nini. Kuna vitu kama hizo zinaendelea hapa chini. Tunataka kujua directly who is in charge ya DCP hapa Meru.
Asante sana, hiyo ni swali nzuri sana. Chama yetu ni mpya, ni ile Wakikuyu wanaita wanga, brand new. Hata hatujamaliza mwezi moja na imepata umaarufu sana. Saa hii ndio tutatengeneza structures yetu. Kuna huyu kiongozi anaitwa Muriungi, ndio coordinator wetu, na leo nimefungua ofisi, it is open. Utakuta Bwana Muriungi pale, na ile kazi tumempatia ni kuestablish structures hapa Meru. Kwanza tumemwambia atengeneze County Aspirants Forum, wale wote ambaye wanataka kupigania viti ya governor, senator, women rep, mbunge na MCAs waanze kuongea, wakubaliane, kwa sababu tutakuwa na free and fair nomination na hatutaki maneno ya mchezo ama maneno ya ujanja. Tungetaka wale wote ambaye wanataka viti katika DCP wakuwe na County Aspirants Forum. Kutoka hapo, hao watu wote wanataka viti chini ya huyu coordinator Bwana Muriungi watasikizana, wachukue interim officials katika hapa Meru: chairman, secretary, treasurer, organizing secretary, women leader, youth leader. Sisi ni chama mpya, we are only one month old. Nilizindua hii chama tariki 15 mwezi uliopita. Kwa hivyo ni chama changa, lakini iko na umaarufu. Kwa hivyo tupewe nafasi tuunde branch executive, lakini tayari ofisi imefunguliwa na iko coordinator pale. Ukienda hata kesho utapata huduma, utaelezwa mambo ya chama.
Wow, swali ya pili, wewe wakati ulikuwa unasikiza ground, mimi nilikuwa nakusikiza all the way from Nairobi, vile umekuja ukisimama ukiongea. Kitu moja imejitokeza ni bayana uko na vita na viongozi wa Meru ambao umechaguliwa na umetangaza wewe mwenyewe, kwanza wabunge, kuanzia senator wabunge, umekuja tu ukiwashambulia. Tungetaka kujua shida yako haswa na viongozi wa Meru sana sana wabunge na senator ni nini?
Mimi sina shida na kiongozi yeyote. Niko na shida na William Ruto kwa sababu amefinya Wameru, amefinya watu ya mlima, amefinya Wakenya. Kwa sababu ya hiyo, Niko na shida na watu ya Meru wako na shida na wale viongozi ambaye wanampigia makofi akiumiza watu. Wale viongozi kama sasa tuko na vifo ya majenzi. Majenzi wameuawa. Watoto wetu wanauawa kila siku. Hakuna mbunge hata moja hapa Meru ameongea kuambia Ruto ni makosa. Tuko na shida na hawa kwa sababu imekuwaje serikali ya William Ruto inaua watoto? Wewe ni mjumbe umechaguliwa na uongei. Mimi niko na shida na hawa viongozi wa Meru kwa sababu wanafanya sisi tuonekane fala. Wanafanya William Ruto atudharau kama watu ya Meru. Pale Eldoret, Uasin Gishu County, kulikuwa na kitu inaitwa Empowerment Program na ilikuwa kwa runinga. Pale vijana ya kwa Ruto nyumbani wamepelekewa matatu. Vijana 10 10 wanapewa matatu moja. Wamepewa pikipiki. Vijana watatu laini kutoka asubuhi wapewe kila moja ya maharagwe. Mimi niko na shida na hao viongozi wetu. Pale kwa William Ruto, vijana ya kwao ya jamii yake anawapeleka jeshi, anawapeleka KWS, anawapeleka KFS, anawapeleka NYS, anawapeleka Canada wakafanya kazi, anawapeleka Jerumani. Hapa kwetu wabunge wanapewa pesa wapatie vijana wakatupe mawe. Leo tukiwa pale Nguvu, kama ulikuweko, mbunge wa area hiyo alipatia vijana pesa watutupie mawe. William Ruto vijana ya kwao anawapeleka jeshi kuwasaidia maisha yao yote na familia zao. Hapa kwetu Mlimani, hasa hapa Meru, kwa sababu ya kutudharau na kwa sababu ya hawa wabunge kumkubalia William Ruto kudharau jamii yetu, anawapatia pesa wakatupe mawe. Tumefika hapa Tuskys, huyu senator amepatia vijana pesa waakishe moto kwa barabara. Vijana wetu wa Meru wanaambiwa shikeni 500 muakishe moto kwa barabara, Riggy G na watu yake wasifike Meru. Na kwao nyumbani ni mambo naendelea, mambo mzuri sana. Sasa mimi nikiwa kiongozi nikiuliza wa Meru kama tabia hao viongozi inafaa, si ati mimi nawatukana, mimi nakuwa kiongozi ya kuongea ukweli. Na mimi nimeaibika sana nikiwa hapa Meru. Nimeaibika sana nikiona vile William Ruto anatubeba na vile anatutumia vibaya na vile wabunge wetu wamekubali William Ruto atukosee heshima. Kama sasa kesho pale Igembe North, mjumbe hapo amepewa pesa shilingi bilioni 1 na William Ruto. Anapanga vijana ati ya kutupia sisi mawe.
Lakini mheshimiwa, mtu anaweza uliza kuna ushahidi gani wa kudhibitisha ni wabunge wanahusika?
Sasa wewe umeona mawe ikitupwa? Si umeona? Unafikiri wanatupa bila kulipwa? Sasa mtu ya Ruto hapo ni nani? Hao walikuwa wamebeba mabango imeandikwa Ruto Kindiki, wanatupa mawe. Sasa wewe unahitaji kuwa umesoma mpaka darasa gani kujua nani ametuma hiyo watu? Wale watu wanatupa mawe wanasema sisi ni watu ya Kasongo na Kindiki ndio wanatupa mawe. Sio lazima ukuwe umeenda hata standard 4 kama ile watu Ruto wanatuma kutukana sisi watu ya standard 4, standard 6. Sasa mimi nataka kuomba mjumbe ya Igembe North na mjumbe ya Tigania East, tafadhali, hata kama mmepewa pesa na William Ruto, hao watu ya Tigania East na wa Igembe North walichagua nyinyi, ni wazazi wenu. Mnabia vijana wakapiga hao mawe, na wakiumizwa, mamako akiumia, ndugu yako akiumia, mbona mnakubalia William Ruto kupiganisha watu ya mlima? Kwao wanafanya maendeleo, anajenga vijana, anawasaidia. Wewe mjumbe wa Tigania East na wewe ya Igembe North, mnachukua pesa kwa William Ruto na Bwana Soprano, mnakuja kupea vijana wapigane. Mimi ningetaka kuomba vijana wetu, na nimewaambia leo, mkipewa pesa mfanye vile hawa Tuskys walifanya. Mnazima simu, mnaingia kwa mkutano ya Riggy G, mnaendelea. Kwa sababu hii pesa ya siasa haina receipt na haina deni. Msikubali watoto wetu. Mimi namuomba watu ya Meru, nyinyi ni watu ya amani, ni watu mumesoma. Hata kama muko na shida ya pesa, na mimi naelewa muko na shida ya pesa, tafadhalini chukueni pesa, msime simu. Usikubali kupiga mama yako na mawe, usikubali kupiga ndugu yako, usikubali kuumiza mtu ambaye ni jirani, kwa sababu sisi tukishaondoka William Ruto wako kwao.
Wow.
Utabaki na ndugu yako hapa nyumbani, utabaki na mama yako hapa nyumbani.
Kweli kweli.
Mimi vita yangu na hii wajumbe ya Meru ni hiyo. Tena hawaongei kwa bunge, hakuna mswada wanalete. Huyu mbunge ya Igembe North hajasema kitu bunge. Huyu Tigania East hakuna kitu amesema bunge. Huyu wa Igembe Central hakuna kitu amesema bunge. Huyu alitupiga mawe, huyu wa Imenti South tangu achaguliwe hakuna kitu amesema bunge hata moja. Sasa hii watu ya Meru wamebaki peke yao, hakuna mtu ya kuwasaidia, hakuna mtu ya kuwatetea. Sasa mimi nikija nyumbani lazima nichanue watu yangu, niwaambie lazima tubadilishe hii watu.
Yes. Mheshimiwa, kabla tujaenda kwa mwenzangu, tungetaka kujua, tumekuona wakati umetembea Pwani, ukawa Ukambani, ulikuwa umejiunga na viongozi wengine ambao mko nao kwenye mlengo mmoja, Kalonzo, akina Natembeya na Matiang'i labda. So watu wameuliza kwa nini umekuja Meru peke yako, hujaandamana na the other cousins?
Asante. Mimi ni mtoto mwerevu, kwani nitalete wageni nyumbani kabla sijafagia nyumba? Si lazima nikuja nyumbani nifagie, nitayarishe, nipange chai, nipange chakula, alafu nilete wageni. Nimekuja kwanza kupanga mambo ya nyumbani. Kama leo ningewalete watupiwe mawe, hiyo ilikuwa imepangwa, ingekuwa namna gani? Sasa kwanza mimi si mtu mjinga, mimi ni mtu ambaye anaelewa maneno. Kwanza mimi naunganisha nyumbani, nafagia nyumbani, natayarisha vizuri nyumbani, alafu nitalete wageni. Wageni nitalete. Kwanza nataka tuongee mambo yetu ya nyumbani kwanza. Unajua mambo ya nyumbani lazima umalize mambo ya nyumbani na watu ya nyumbani. Ukishasikizana na watu ya nyumbani wanakuambia nenda lete wageni. Sasa wamenituma wamesema nenda lete wageni, na mimi tumekubaliana na hao, na nyinyi mchunge nyumbani. Msikubalie uchafu hapa nyumbani, msikubalie watu ya mawe, msikubali watu ya maharagwe, msikubali watu ya kukosea Wameru heshima. Kwa hivyo nitawalete wageni wakati ambaye imefaa. Nilikuja kwanza kufagia nyumbani, kuhakikisha nyumbani iko sawa. Nikishaona yote iko sawa, ninaleta wageni.
Yes, Mheshimiwa Rigathi.
Sasa mimi nikuulize, huyo mtoto unasema alichaguliwa na nani? Kuna mtu alimpigia kura? Sasa mimi nakuuliza, huyo ni mfanyikazi wa William Ruto amechukua, na mfanyikazi anaweza chukua yule yoyote ambaye anataka. Kuna viti ya kupeanwa na kuna viti ya kuchaguliwa, na sisi tunasema tunataka viti ya kuchaguliwa, hatutaki ya kupewa. Hatutaki William Ruto atupee viti, tunataka tuchaguliwa na wananchi, ndio tuchukue mandate kutoka kwa wananchi. Ile kitu ingekuwa ya maana ni huyu unasema mtoto wa nyumbani, uniambie tangu apewe hiyo kazi, iko barabara ngapi imejengwa hapa Meru? Iko maji gani imeunganishwa? Iko stima gani imeunganishwa? Wameru wanaendelea kuuawa pale kwa mpaka ya Igembe na Isiolo, wanauawa kama kuku. Hakuna kitu tumepata faida.
Kwa sababu yule si kiongozi, ni mfanyikazi. Anafanya tu vile anaambiwa na William Ruto. Sisi hatukutaka mfanyikazi wa William Ruto, sisi tulichagua kiongozi na watu wanapatiwa nafasi wajichagulie kiongozi wao. Na sisi tunasema William Ruto ndio tuko na shida na yeye. Na kama tuko na shida na yeye, tuko pia na shida na wafanyikazi yake, kwa sababu wanafuata vile anasema. Mimi ningetaka kusema ya kwamba uamuzi wa viongozi unafanyangwa na wananchi, na katiba ya Kenya ilikuwa inaeleza wazi vile rais na naibu wake wanachaguliwa, kwa sababu hiyo iko kwa katiba ya kwamba hawa ni watu ya kuchaguliwa na Wakenya wanatakiwa wapate nafasi wachague. Mambo iliyo kotini sitaki niongee juu yake kwa sababu itakuwa hiyo ni kukeuka sheria. Wacha tupatie mahakama nafasi iamue kulingana na uamuzi ambaye itatolewa na mahakama. Tutaamua, tukitosheka tunaendelea, tusipotosheka tunaenda koti ya rufaa. Koti ya rufaa inaamua, tukitosheka tunaendelea, tusipotosheka tunaenda Supreme Court. Hiyo ni mambo iko kotini na haitakuwa vizuri tuongee juu yake kwa sababu tunawachia koti iamue, mawakili waendelee wakae hapo kotini.
Kweli. Ni kweli. Pia nikimalizia mheshimiwa, ningetaka kujua Meru tumeona uko na Mithika Linturi katika chama ya DCP. Najua tunasikizwa na kutazamwa Meru na pia Tharaka Nithi. Tharaka Nithi kuna viongozi ambao wako katika chama ya DCP.
Chama ya DCP ni chama changa sana, na ndio tutatengeneza uongozi katika kila kaunti. Na hapo Tharaka Nithi kuna viongozi ambaye watakuwa wakijiunga na chama chetu cha DCP, kwa sababu watu ya Tharaka Nithi ni watu wetu